Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo? Ebana, karibu na asante wakati mwingine tena tukiweza kukutana katika chimbo lako la kuweza kujipatia taarifa zote ambazo zina make headline kwenye vichwa vikubwa vya habari hapa nyumbani Tanzania. Taarifa zote kemkem utakuwa unaweza kuzipata hapa hapa ndani ya Winner Media. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zijazo utakuwa ukiweza kuwa mnufaika wa kuweza kupata taarifa zetu, kwa sababu unakuwa na uhakika wa kuweza kupata taarifa zetu popote pale ambapo na kuwepo saa 24 iwe ndani ama nje ya Tanzania, basi bila shaka unakuwa ukiweza kuzipokea bana. Pia kizuri zaidi pindi ambapo ukisubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi ya kwamba utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kujulisha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujiri, nawe bila shaka unaweza kuitizama popote pale unapokuwepo. Pia maoni yako ni muhimu kuhusu hiki ambacho tunachokizungumza. Ukiniachia maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, nami nitakuja kuweza kuyapitia bila kuwa na wasiwasi wowote. Niandikia hapo nami nitakuja kuweza kupitia kile ambacho umekiandika katika upande wa comment. E bana mwanamichezo, stori kubwa sasa hivi, sikudanganye mtu, ni kuhusiana na Kibu D, Kibu Denis. Ni moja kati ya taarifa kubwa ambayo ina make headline kwenye vichwa vingi vya habari hususan katika swala zima la kimichezo. Unafahamu mapema kabisa jana klabu ya Young African kupitia viongozi wao, hapa nazungumzia watu kama kina Ali Kamwe, waliweza kulisanua jambo hili kwa kusema ya kwamba wana mpango wa kuweza kubandika bango kubwa kweli kweli jirani na jengo la wekundu wa Msimbazi Simba, kutokana na usajili ambao wameufanya kutoka hapo Simba baada ya kuweza kumchukua mchezaji wao. Sasa taarifa ni kwamba mchezaji huyo kumbe ilikuwa ni Kibu D, Kibu Denis. Sasa inavyoelezwa kwamba klabu ya Yanga imechafua hali ya hewa huko Msimbazi baada ya kuweza kutenga dau nono kwa kiungo mshambuliaji Kibu Denis. Inavyoelezwa Kibu mwenye mapafu ya mbwa na kasi mithili ya chui akiwa mchezaji muhimu katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars na timu yake ya sasa ya Simba. Amegomea ofa iliyowekwa mezani na waajiri wake wa sasa. Mchezo ulianza hivi, Yanga ilianza kufuatilia mazungumzo ya mchezaji huyo na klabu ya Simba na kuamua kuingilia kati na kufika palefu zaidi ambapo anapotaka winga huyo mwenye nguvu ili akubali mkataba wao, na sasa uamuzi umebaki kwake Kibu. Yanga imevuka mbali kuhusu dau lake la usajili, lakini pia imefika pale anapotaka kuhusu mshahara wake, na kilichosalia ni maamuzi tu ya kiungo huyo apande gorofani pale kwa matajiri wa Yanga kumwaga wino. Msukumo wa Yanga kumnasa Kibu umesukumwa zaidi na kocha wao Miguel Gamondi ambaye amewataka mabosi wake wahakikishe wanamsajili nyota huyo, kwani kwa nini asije kufanya kazi hapa? Ana nguvu, ni mtu anayejituma sana, mengine tutamboresha taratibu, alisema kocha Miguel Gamondi wakati akiongea na mabosi wa Yanga. Uimara wa Kibu katika kukaba, kasi yake katika kupanda na kushuka, juhudi zake katika kuwasumbua mabeki ni vitu vilivyomvutia Gamondi, kwani ni mchezaji huyo akipata maelezo atakuwa hatari zaidi. Huku sasa Jemedari Kazumali yeye akiweza kuliweka wazi kabisa sakata hili na kuweza kuzungumzia kile ambapo walipofikia wekundu wa Msimbazi Simba na mchezaji wao. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Kibu Denis. Inavyoelezwa ya kwamba kiungo mshambuliaji wa Simba Kibu Denis amekuwa akigoma kuongeza mkataba wake na Simba ambao unaisha mwisho wa msimu huu. Viongozi wa klabu ya Simba wamekuwa wakimbembeleza mchezaji huyo kuongeza mkataba kwa miezi 10 sasa bila mafanikio. Awali alisema amepata ofa ya kucheza nchini Norway. Alipotakiwa kuleta mawasiliano ya hiyo klabu, alitoa namba za wawakilishi ambao hawakuwa tayari kulifanya jambo hilo kiofisi, na klabu ikakataa kufanya mambo kienyeji, hali inayoaminika kwamba hawa watu wanajua baada ya msimu watampata bure na Simba haitopata kitu. Kibu anaonekana amechagua kutokuwa loyo kwa Simba. Viongozi wakamuita na kukaa naye, akasema mahitaji yake ili aongeze mkataba.
Klabu ikaridhia yote, lakini bado aliendelea kukwepa kusaini mkataba huo. Viongozi wakaandaa mkataba wakambananisha. Baada ya kukimbia kimbia kwa muda, akasema yuko tayari kusaini ila lazima mwanasheria wake awepo. Mwanasheria wake akatafutwa akaja, akasema anataka meneja wake aje, anaitwa Carlos, akatafutwa akaja. Alipoambiwa weka saini yako, akasema hawezi kusaini bila kuwepo kaka yake ambaye yupo Kigoma. Mchezo ukalala, maana yake haikuwezekana kumpata kwa wakati huo ambaye ni kaka yake. Taarifa za uhakika ambazo Kazumari ameweza kuzitoa, anasema kwamba Kibu ana ofa ya mshahara wa milioni 12 kwa mkataba wa miaka miwili na pesa ya kusajili ni yani milioni 300, yani 150 kwa mwaka mmoja, 150 kwa mwaka wa pili, kutoka klabu moja ya jiji Dar es Salaam, klabu moja ya jiji la Dar es Salaam. Viongozi wa Simba baada ya kuiona hiyo ofa wakamuita kijana wao wakampa ofa nzuri zaidi, lakini kijana bado amegoma kuweka kidole gumba kwenye mkataba wa klabu inayomweka kwenye anga za kimataifa. Baada ya kutoka Geita Gold akacheza Mbeya City kabla Simba haijamchukua na kumpa platform ya kimataifa na kumsaidia kupata pasipoti yake ya kwanza kama Mtanzania mwenye asili ya Congo DRC. Sasa story ni kubwa kweli kweli kuhusiana na Kibu Denis na inavyoelezwa kwamba Yanga wamelikalia kohoni jambo hili wakihitaji kwamba Kibu Denis awe sehemu ya kikosi chao. Ikumbuka kwamba Yanga na wao kuna nyota wao baadhi ambao wanaona kabisa hawastahili kuendelea kubakia kwenye klabu yao, hivyo basi wana imani ya kwamba kuwapata wachezaji kama wenye kaliba kama ya Kibu Denis wana uwezo wa kupambana, uwezo wa kujituma, na ndio maana Yanga wameweza kuweka mkwanja mrefu zaidi ili kuweza kuhakikisha wanapata saini ya Kibu Denis ambaye ushawishi wake umekuwa ni mkubwa zaidi chini ya kocha Miguel Gamondi, ambapo Gamondi anasema ya kwamba anahitaji aweze kuwa naye panapo majali wa msimu ujao ili aweze kufikia malengo yake zaidi. Kumbuka ya kwamba Kibu Denis kama sifa zake zinavyoelezwa kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kukaba, wa kukimbia, wa kusumbua mabeki, na wengi wanauliza maswali, milioni 600 iweje waweze kumsaini kwa shilingi milioni 600? Kibu Denis ana hadhi gani hiyo? Lakini ukweli ni kwamba Kibu Denis ni moja kati ya watu muhimu kabisa kwenye baadhi ya matukio ambapo timu ikiwa katika wakati mgumu, yani kushambuliwa, Kibu Denis ni moja kati ya msaada mkubwa sana katika eneo la ushambuliaji, kwa sababu ni mchezaji mwenye nguvu, mwenye kasi, na pia mabeki wanakuwa wako tahadhari kwamba hawawezi kuongeza idadi ya watu ambao wanashambulia, kwa sababu wanajua yupo Kibu Denis ambaye ana mbio na ana nguvu ya kuweza kuwatoka mabeki, pengine inaweza ikawa ni madhara kwao. Pengine ndio maana Yanga wanahitaji watu kwenye design kama hii ambao ni wapambanaji. Ukiweza kushuhudia Yanga na wachezaji wengi ambao ni wapambanaji, unakuja unakutana kama wakina Khalid Aucho, Atola Yao Kouassi, Nickson Kibabage, unakutana na wengi sana ambao ni wapambanaji ambao wanapambania timu kweli kweli kama kina